Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama wapenzi wa dini ya Mungu, waumini mliosimama mkitaraji malipo kesho mbele ya Mwenyezi Mungu, amani yake Mungu na baraka zake na rehema zake ziwe kwenu nyote. Nimshukuru sana kwa mara nyingine Mwenyezi Mungu kutufikisha leo siku ya Jumapili, na kwa kutujalia kutupa afya, kutujalia kutupa maarifa na subira inshallah. Rehema na amani zimwendee mtume wa umma nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale wote Waislamu watakaofuata mwenendo wa mtume mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, tuna mwendelezo mkubwa sana wa kujaribu kusafisha mazingira na mawazo potofu ya Waislamu baadhi na wasiokuwa Waislamu. Na hii mada jitahidini muiangalie na musikilize kwa makini. Uislamu hauna ushabiki hata siku moja. Uislamu na kitu kinaitwa haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aliulizwa akasema, walimuuliza Mtume siku moja, akamuuliza Mtume wa Mungu, muumini anaweza akazini? Akasema ndio, Muislamu anaweza akazini. Hana maana Mtume kwa kusema hivyo amehalalisha zinaa, hapana. Katika vitu ambavyo Mungu amevikemea ni zinaa, lakini Mtume alisema katika sura ya kibinadamu Muislamu anaweza akateleza akazini. Akaulizwa tena, Muislamu anaweza akasema uongo? Mtume wa Mungu akasema la, Muislamu, muumini wa Kiislamu hawezi kusema uongo. Tunajifunza nini katika maneno ya Bwana Mtume? Kuna mambo unaweza ukayafanya katika dini ikiwa kama ni mistake au bahati mbaya, na kuna mambo unaweza ukayafanya katika dini yakaharibu, yani yakaharibu mfumo mzima ule wa dini. Sasa kutokana na mifumo tuliyojipangia na dharau na kiburi, wengi wetu Waislamu tumeona uongo ndio dini. Yaani ukiona uwezo wa kupiga propaganda, nimeangalia hata kwenye hizi tiba, kuna matibabu wengi naangalia, kuta mtu kafunga kilemba, kanzu inang'aa, maneno laini. Lakini kwa mtu mwenye akili ukiangalia, huyo mtu anayezungumza hivi, kila ugonjwa yeye anatibu, kila ugonjwa. Sasa mbona najiuliza hata hospitali mbona hakuna hivi vitu? Uongo. Na bahati mbaya Waislamu, tamko la uongo wengi wetu tunalipenda sana. Kwa kweli mtanisamee, mimi sitaacha kulisema hivi. Wengi wetu tunalipenda sana, na ndio maafa ya dini. Jambo la pili nilizungumzia kuhusu uchawi. Ndugu zangu, tunaposema uchawi, uchawi ni kazi ya shetani na Mungu ameithibitisha ndani ya Qur'ani. Anaeleza wazi, Allah anasema Suleimani hakukufuru, walikufuru mashetani wakiwafundisha watu uchawi. Kwa kufuru ambayo ilifanywa na zama za Nabii Suleimani ni kufuru ya mashetani au majini waovu walikuwa wakiwafundisha wanadamu kufanya uchawi, sio Nabii Suleimani. Nabii wa Mungu hawezi kufanya uchawi. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hii, uchawi ni kufuru kabisa. Na kama ni kufuru, anayefanya uchawi hata kama ana jina la Kiislamu, hata kama anasali, hata kama ni Muislamu, ameisha kufuru. Naomba nieleweke. Hii naitengeneza kwa sababu kuna mtu mmoja jana amesema, Sheikh Mwaipopo, ni kweli wachawi, lakini Muislamu hawezi kuwa mchawi. Mbona maneno mnayazungumza kiurahisi sana? Muislamu hawezi kuwa mchawi. Muislamu hawezi kuzini. Muislamu hawezi kuwa mwizi. Muislamu hawezi kuua. Anafanya, Muislamu ni binadamu, hayo yote anayafanya. Ila ungesema anapoyafanya haya atabaki katika Uislamu, ningekuona ni mtu ambaye unazungumza kwa ukweli na kwa haki. Lakini usikate tu in short kwamba Muislamu hawezi kuwa mchawi. Nani kakudanganya? Muislamu anaweza kuwa mchawi, na wapo wachawi Waislamu. Sio wote, wapo wachawi Waislamu, wako wazinifu Waislamu, wako wezi Waislamu, wako majambazi Waislamu, wamo. Lakini je, Muislamu anaposhiriki mambo haya kwa mujibu wa Qur'an na Sunna atabaki katika misingi bora ya Uislamu? Ni kwamba hawezi kuwa katika misingi ya Kiislamu. Ili awe Muislamu anatakiwa atoe shahada tena upya, au anatakiwa aache na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Ukituambia kwamba ameshakuwa kafiri, ni kweli huyu anapaswa aache na afanye toba kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna baadhi ya watu na wanafanya uchawi na huku wanasali, wapo, na wengine ni viongozi wakubwa katika dini, na wengine mpaka ndani ya misikiti wamehodhi kwa kutumia uchawi. Hapo mbona yako wazi ndugu zanguni? Kuna baadhi ya misikiti ukigusa unaambiwa unalogwa, tena unaambiwa kabisa ameshakufa watu. Kwa hiyo achia huo msikiti. Nilikuwa Morogoro, nimesha kusema hichi kisa. Kijana mmoja aliondoa watu msikitini, akajifanya ndio anasalisha, akiwaambia nyinyi hamfai katika kusalisha. Asubuhi alishindwa kusalisha. Anaposujudi hivi kwenye msalla kibla, anaona paka mweusi amelala, anataka kumtafuna. Uchawi. Sasa unapokataa, kataa kitu kwa pointi, kwa hoja. Hivi kwani ukikubali tu ili watu waache haya mambo utaharibikiwa nini? Ukiacha uchawi unaharibikiwa nini? Zanzibar kulikuwa na mzee mmoja na mhifadhi kwa jina, wote mnamjua. Yeye alikuwa ni Muislamu na amezikwa Kiislamu, japo kwa alikuwa ashiriki ibada. Kigoma alikuwepo huyo mzee, alikuwa Muislamu na amezikwa Kiislamu, lakini walikataa wao wenyewe kwamba sisi hatushiriki ibada yoyote, sisi ni watu wa motoni kwa mambo wanayoyafanya. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposema haya mambo tufike tutafakari. Na nini asili ya uchawi mpaka mtu akawe mchawi? Unamkuta mtu kazi kuvunja manasi njia panda, kuchola chola mayai, kwenda kuvunja mayai, mavitambaa meusi mekundu, matunguli tunguli. Hatusemi ni dhambi kwa utabibu. Mbona matabibu ni wengi tu wa kisuna na dawa zinauzwa hadharani. Ingekuwa ni uchawi, hizo dawa zingekuwa zinauzwa mbele ya msikiti. Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanaenda kununua. Nenda pale kwa Abdul Samad Kariakoo, Waislamu wako chungu mzima wananunua, Wakristo wanakwenda kununua, na ushahidi ninao. Mchungaji mmoja alikuwa kanisa la Sabato, alikuwa anafanyia tiba yake hapo Mwembechai, hoteli ya Itumbi. Wallahi billahi, alikuwa anakwenda kwa Abdul Samad ananunua dawa za Kiarabu na anapromote Star Television na anatibu, na mpaka leo bado yuko mikoani anatibu. Kwa tunao ushahidi. Kwa tiba ya miti hakuna anayekataa. Kumtibu mtu, kumtoa shetani, kumfanyia visomo na madua na kadhalika, hiyo ni haki. Lakini tunachozungumzia uchawi na sifa ya uchawi, mtu kwa mchawi unajua nini chanzo chake. Sasa leo ndio mnisikilize. Kwanza, mchawi ni mtu mwenye roho mbaya sana, ana husda mno, husda, kibri, roho mbaya, uongo, majungu, ndio chanzo chake ni uchawi. Chanzo chake ni wewe kuwa mchawi tu. Jamangu mmoja aliwahi kuniambia kisa kimoja, akaniambia bwana Mwaipopo, ni kisa tu ambacho kwenye dini sidhani kama kipo, ngoja nikuelezee. Akasema kulikuwa na mtu mmoja tajiri multi-billionaire zama hizo, ana wafanyakazi wawili. Walifanya kazi, ikafikia wakati kazi walimaliza, yule tajiri akafurahi sana. Alhamdulillah. Sorry. Baada ya kumaliza kazi kwa muda wa mwaka mzima, wanamaliza, kila mmoja anaenda anatawanyika kurudi majumbani kuangalia familia. Tajiri yule akasema, bwana wewe mfanyakazi wa kwanza umefanya kazi vizuri sana, nataka nikupe wandazi. Taja chochote utakachotaja, lakini kiwe kimoja. Ukitaka bilioni iwe moja, ukitaka trilioni moja iwe moja, ukitaka milioni iwe moja, ukitaka laki iwe moja. Utaje kimoja tu. Wewe mtu wa pili, nataka na wewe utaje visiwe vingi, viwe viwili tu. Unataka nikusaidie nini? Mtu wa kwanza kaambiwa ataje kimoja, mtu wa pili ataje viwili. Sikilizeni watu wenye roho mbaya. Chuki tu binafsi. Chuki binafsi. Huyu mmoja akataja akasema, mimi mzee naomba bilioni 1. Akaambia sawa, imepita. Huyu wa pili akaambia sasa wewe sema tukupe nini? Wallahi kwa roho yake ilivyokuwa mbaya yule mtu wa pili, alimwambia huyu bwana, wewe omba utakachoomba, lakini wewe ukiomba nitakupa kimoja, wewe ukiomba nitakupa viwili. Angalia, ameambiwa yule mwenzake mmoja aombe atakachoomba yeye atapewa kimoja, huyu aombe atakachoomba atapewa viwili. Haya bwana, wewe unaomba nini? Yule bwana akatulia, akafikiria, akafikiria, alivyoomba kimoja. Yule mwingine akasema, mimi naomba nitobolewe macho yangu mawili.
Yaani kwa roho mbaya tu, roho mbaya tu, anahitaji macho mawili ya mwenzake yaondoke. Kwa sababu nini? Anajua akipata kimoja atakuwa amepata na mwenzake amepata. Hii ni roho mbaya. Sasa kinachopelekea kuwa na husda na migogoro mingi katika dini, nataka nikuelezeni leo kweli. Mtapata shida kulaumu wa Kristo, kulaumu serikali, sijui mfumo Kristo, sijui mfumo nani. Wallahi nakwambieni, mimi ni mtu mzima na akili, nimefanya uchunguzi yakinifu na research nimefanya. Waislamu wana chuki mno kuliko kiwango. Waislamu viongozi, sio Waislamu wa chini, baadhi ya viongozi ndio wanaowagawa Waislamu. Baadhi ya viongozi wa Kiislamu wana roho mbaya, ni wana chuki za hali ya juu, tena wao kwa wao. Yuko tayari kiongozi wa Kiislamu akamsaidia aliyekuwa sio Muislamu, lakini hayuko tayari kumsaidia Muislamu mwenzake. Wallahi nakwambieni, sasa mkichukia nyie chukieni, huu ndio ukweli. Nitauficha wapi ukweli huu? Na naanza kutoa dalili. Mfano, angalieni vizuri na mnisikilize leo, nakupeni mfano. Ansari Sunna na Salafi akida yao wote ni moja, wote ni akida moja. Ansari anafuga ndevu ni sunna ya Mtume, na Salafi anafuga ndevu ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah atawalipa kwa kazi hiyo. Ansari, yani akida zote hawali maulidi yote, hawana mambo ya hitima, akida yao ni moja tu. Alipotoka kusoma Kasim Mafuta, ni Shekhe Kasim Mafuta, siwezi kuvunjia heshima, ni mtoto wa chuoni, kasoma dini ya Allah, sina nafasi ya kumdhalilisha, lakini nazungumza ili mlijue. Alivyorudi kwa Shekhe Salim Balayani pale ili wafanye kazi ya Mungu, hawakuelewana. Ima Balayani alimuonea hasadi huyu, ima huyu alimuonea hasadi huyu, ililazimika watawanyike, ililazimika wa separate. Mpaka leo wana uadui sio wa kawaida, hawakai meza moja, na wote ni watu wa sunna, hawakai meza moja. Hiyo ni hasadi, wanahusudiana wao kwa wao. Hivi kwa akili ya kawaida, Sheikh Salim na Kasim Mafuta wangeunganisha nguvu moja pale Tanga, wakafanya kazi kwa pamoja, hivi Uislamu ungepata heshima gani? Lakini hasadi, akida yao ni moja tu. Acheni hilo, au waache. Njoo moja kwa moja, mtoto wa Sheikh Nasoro Bachu na Kasim Mafuta, hawa wote akida ni moja. Mtoto wa Sheikh Nasoro Bachu Zanzibar yule amekulia chuoni, ni mtoto kazaliwa kwenye dini, nyumba ya dini, baba yake ni mwanachuoni mkubwa, kafanya kazi ya Allah, Mwenyezi Mungu amrehemu na amfanyie wepesi Sheikh Nasoro Bachu kwaliko. Hawa watu wawili hawaelewani, Kasim Mafuta na mtoto wa Sheikh Nasoro Bachu hawaelewani. Nini? Ni hasadi tu, wanahusudiana. Alafu hao hao wanasimama wanasema Waislamu tuwe pamoja. Tutakuwaje pamoja wakati nyinyi ndio mnaogawa watu? Viongozi ndio mnaogawa watu. CCM inapowaambia watu wake wao wamoja, wao wenyewe kwanza juu viongozi wa CCM wako kitu kimoja. Chadema inapowaambia watu wao wao wamoja, wao wenyewe juu wako kitu kimoja. Wakristo wanapowaambia wao wao pamoja, wao wenyewe kujua wameshikamana. Kwa nyinyi viongozi huku chini kuungana ni kitu kawaida. Kwa viongozi wa Kiislamu ndio chanzo cha migogoro. Leo nakupeni makavu tu. Chanzo cha migogoro ni wao. Ubinafsi, tamaa, uloho, ulafi, chuki, husda. Wanahasidiana wao wenyewe kwenye wasomi. Acha hilo. Acha hiyo. Mchukue Kishki. Kishki na Ansari Sunna. Mkutanishe na Salafi, hazipandi kabisa, watu wanamchukia Kishki. Ukiwauliza kwa nini, hawana majibu tu. Ni nini? Watu wanahusudiana, ni husda. Hawaelewani. Njoo kwa watu wa twalika. Twalika nazo ziko nyingi. Hawa twalika sijui ya Sheikh Muhammad Nasoro, hii twalika sijui ya Sheikh Mkorogole, hii twalika sijui ya nani, hawa askaria, lakini wote akida ni moja tu. Ni nini? Husda. Kwa hiyo hawa watu wa juu ndio wametengeneza hasadi, hasadi mshatapakaa. Hii kitu kuja kuimaliza itatutafuna sana hii. Itatutafuna sana. Kumbukeni kipindi kimoja Shekhe, yani mashekhe hawaelewani kabisa. Ukimwangalia Sheikh Muhammad Abu Idi, kuna watu ambao akida yao ni moja na Sheikh Abu Idi, lakini wallahi wanamchukia tu, hawataki tu. Sasa mimi najiuliza, huu ndio Uislamu alioacha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na Mtume ametutaka tuwe kitu kimoja, tupendane, tuhurumiane. Sasa ukija kwa wahubiri, nimesema jana, ndio kabisa. Sasa kama wanavioni wamekuwa hivyo wanaotegemewa, huku chini watakuwaje? Mashehe wa zamani, ndugu zangu, japo kwa tulikuwa Kristo, Walikuwa ni mashehe wenye heshima kubwa sana, na walikuwa wanapendana sana, walikuwa wanaheshimiana sana, wanathaminiana sana. Na ndio maana mnaona kipindi cha nyuma, miaka 50 iliyopita, watu walikuwa wajai misikitini, japo watu walikuwa ni wachache. Watu wengi wameweza kusali hii miaka ya karibuni tu, ndio kweli. Wengi vijana wa Kiislamu walikuwa wasali. Sasa hivi ukienda misikitini vijana wanajaa chungu mzima. Zamani nakumbuka walikuwa wanasali wengi wazee, wakahamasishwa wakasali. Hii ni kazi ilifanywa na mashehe zetu. Kuna baadhi ya wahubiri wameshafariki, mimi nawajua, nimeenda kwake mhubiri mmoja, wallahi wa billahi wa taala, hao ni wahubiri wa Kigoma, siwataji kwa sababu wako mbele ya haki. Mmoja tumemzika hapa, mmoja alizikwa Kigoma. Huyu tuliyemzika hapa nimekwenda kwake, ananiambia bwana Mwaipopo, mtu fulani amekufa, hatujasema na mimi siko radhi naye, hata Mungu akiniua mimi sintosema naye hata kiama nikikutana naye. Anasema hivyo mhubiri wa dini aliyesilimisha watu, anaamrisha mema, kukataza mabaya. Kwa hiyo tunapozungumza, na ndio chanzo cha ushirikina unaanzia hapo. Chanzo cha ushirikina ndio kinaanzia hapo. Uchawi ndio unaanzia hapo. Watu wakakoge madawa, dawa za mvuto. Mtu umesoma dini unakoga madawa ya mivuto, unajichoma choma mizizi, unatembea unanuka, ugolo si ugolo, vumba si vumba, samaki si samaki. Shekhe nini? Soma Qur'ani kuinue, ifuate Qur'ani na sunna za Mtume, zitakubeba, zitakusapoti. Kwa hiyo nimependa leo niliweke wazi jambo hili kwamba watu wasifikiri tunaposema haya mambo hatuna akili, tunajua vitendo vinavyofanywa na baadhi ya watu wa dini. Sasa mnapokaa kwamba hatuna maendeleo, maendeleo yatakujaje wakati mashehe hamuelewani? Angalieni watu wanavyodhalilika. Mashehe, maendeleo yatakuja vipi? Kwa sababu maendeleo ya Waislamu ni mashehe. Mashehe ndio ulimi wa Waislamu, wanavioni, wasomi wa dini. Sasa maendeleo yatakuja vipi? Hebu pimeni nchi nzima, nchi nzima, nchi nzima, nchi nzima. Redio ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ni moja tu, Sauti ya Qur'an, iko pale Haramain. Na ile redio wallahi billahi, hata Mlandizi haifiki, Kibaha haifiki, Kongowe haifiki, Mlandizi wala Kibaha haifiki, sorry. Ikienda sana Kimara na maeneo ya huku pwani pwani, basi hamna kitu. Hivi kweli hata tukisema kina Mwaipopo mnachukia? Mnasema tunapenda kusema kweli. Waislamu tumeshindwa hata Diamond. Diamond ana radio inayosikika nchi nzima. Waislamu tumeshindwa hata Diamond. Wakati baraza linaanzishwa, mama yake Diamond hajazaliwa. Mpaka kazaliwa mama yake Diamond, kazaliwa Diamond. Baraza lipo. Sasa haya maneno kweli mnanichukia mimi? Mimi nakuamsheni, mnanichukia. Kwa sababu kuna watu wana chuki na mimi, chuki chuki kweli kweli. Mtaniua bure. Mimi nasema yafikirieni, kama ni ya uongo basi pingeni kwa hoja, kama yana ukweli basi semeni. Hao maanswari ambao tunasema wasiseme hivi wasifanye hivi, wanasema kusemea. TCRA imeshawapa mawasiliano. Leo hii Sheikh Ansari akisema kwenye channel yake, nchi nzima inamuona live na kumsikia. Mwanza huko, Morogoro ndio hao. Ukienda na mtu mwingine wa Maulidi na kuangalia ndevu, hawakupi radio useme. Sasa mimi najiuliza ni dini gani? Tunakwenda wapi Waislamu? Kwa nini hatutaki kukubali madhaifu yetu tukae tuyamalize? Hao watoto tunawazaa tutawaweka wapi? Watasoma wapi? Hivi kwani kwa majority ya Waislamu nchini wa kukosa chuo kikuu ni watu wa kukosa hospitali? Subhanallah. Jamani, mke wako, mke wangu anakupeleka hospitali, anakwenda kuchezewa sehemu zake za faragha na mwanaume. Alafu wewe mume umempeleka, umevaa kanzu kama yangu, naambiwa kaa hapo nje msubiri mkeo. Anachezewa ndani na mwanaume, awe Muislamu awe sio Muislamu. Madam ni mwanaume hafai kuchezea mkeo. Alafu umekaa nje na tasbihi refu kama cheni, umekaa subhanallah, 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 wewe duyuthi, wewe mkeo anachezewa na mwanaume mwenzio ndani humo. Tukisema tufanye harambee shilingi 2000 tu tunajenga. Na mimi naamini serikali, na hapa kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi bila nguzo, wallahi wa billahi wa taalahi thumma wallahi, nimeapa kiapo kikubwa sana, kama BAKWATA au taasisi yote ya Ansari Sunna au taasisi yote ya Kiislamu au mmoja wa wahubiri wakasema wanataka wafanye maendeleo ya kujenga hospitali au chuo kikuu, serikali haiwezi kuwazuia. Itawapa vibali vyote na itawapa ushirikiano.
Sasa mimi najiuliza, huu propaganda za kwa kila siku kanisa wa serikali ndio imekuwa kama vile wimbo wa taifa kuwadanganya Waislamu wasiokuwa na uwezo kupambanua mambo. Wengi wetu Waislamu tatizo hawana uwezo wa kupambanua mambo. Atikilishwa neno basi yeye analichukua hilo hilo ndio atakufa nalo. Hivi hiyo mnatuambia kwamba mfumo wa Kristo ndio umekwambia uko kazini, ndio umekwambia uibe mali ya Waislamu, ndio umekwambia uwe muongo, ndio umekwambia uwe mshirikina, ndio umekwambia uloge watu, ndio umekwambia bwana, I say mimi kitu naishangaa sana, nashindwa kuleta kuelewa. Na Allah anasema ndani ya Qur'ani ni yeye ndiye aliyemleta mtume wake Muhammad na dini iliyokuwa ya haki tena ya uongofu, ili dini ije ishinde dini zote, japokuwa makafiri na wanafiki watachukia. Kwa sifa ya Uislamu ni kushinda. Na itashinda vipi? Wale wanaozungumzia ile dini wawe wa kweli, wanataka dini, wanataka dini. Hawa Salafi Tanzania wameshagawanyika. Kasim Mafuta alikuwa pale Jangwani wakati huo, aliambiwa asalishe pale au kiongozi pale. Sasa hivi pale hapewi chochote na wala hawana maelewano naye. Umeona Kasim Mafuta na kundi lake, Salafi na kundi. Sasa hiyo dini itaendaje? Subhanallah, hiyo sunna itaenda vipi ili sunna ilete maana? Hivi kama watu wote wangeshikamana, dini ya Mungu ingekuwa hivi kweli? Shekhe wa kisalafi hawezi akaenda redio ya Morogoro akapewa maiki akazungumza, wallahi hapewi. Hata wansari wenyewe Morogoro wana watu wao kumpa redio au television. Shehe wa kisalafi hapewi redio Morogoro, na niliwahi kumsikia shehe mmoja anaibomoa mpaka television na redio. Sasa nikasema Mungu wangu, jamaa, hii dini itakwendaje? Itakwenda vipi mabwana? Kwa hiyo hayo nimependa niyaseme leo, ndio kifo cha dini Tanzania. Ila tutabaki tunavaa kanzu. Kanzu tutavaa sana. Kanzu namna hii na vilemba, na ndevu tutafuga sana kuvaa, lakini mufilisi hamna lolote. Hamna lolote mabwana, tusidanganyane. Hamna kitu, hamna kitu. Ni maafa ya Waislamu. Ni maafa ya Waislamu. Sasa katika soko hata la ajira tutashindana na watu kama hao wenzetu wana vyuo vikuu 10. Sisi hatuna chuo kikuu hata kimoja. Tutashindana nao vipi? Wenzetu wanatoa material bora, wanasomesha watu. Sisi hakuna tunachokifanya, ni majungu tu. Sasa watu mna roho mbaya, mnaweza mkamfadhili mtu kwenda kusoma? Unaweza ukatoa pesa yako ukainyima nafsi yako ukamfadhili mtoto wa Muislamu mwenzako akasome, au ukasimama kumhangaikia kumtafutia wahisani ili mtoto mwenzako akasome? Hatuwezi. Kwa sababu ya nini? Ya roho mbaya. Kwa kweli, kwa majungu Waislamu tuyapunguze. Mimi nakuelezeni tu kweli, tupunguzeni majungu. Tuna fitina sana, fitina mno, na hizo ndio zinazopaka watu wanakuwa wachawi. Kuna Mkristo mmoja jana amecomment anasema, mimi mpaka nikamshangaa sababu kweli ana akili. Akasema Waislamu ni washirikina, hata kule Maka wanakwenda kwenda kufanya shirki kwenye jiwe. Kwanza tuanze, nyinyi mnakwenda Yerusalemu, mnaenda kufanya ibada gani? Wapi Mungu amekwambia mkahiji Yerusalemu? Labda tukuli, kwa sababu usipige mawe unakimbilia kwenye nyumba ya vioo, usije ukanilaumu. Maneno ya kurusharusha mimi nayajua kweli kweli, nilikuwa Mkristo kweli, na ujua Ukristo nitauchambua hapa, mtaanza kuchukia. Sasa ngoja tu kama tupapase kidogo. Wapi nyinyi Wakristo mmeambiwa mkahiji? Nionyeshe aya hata moja ndani ya Biblia. Wapi mmeambiwa mkahiji? Mna hija ipi kwanza? Hija yenu iko wapi? Yerusalemu ni hapa wahusu. Ndio maana Ukristo uliondolewa pale, Wayahudi waliukataa Ukristo, mkaupeleka Vatikani. Lutheran wakapeleka Ujerumani. Aya, Vatikani Yesu alikaa? Ujerumani Yesu alikaa? Kwa nini mmepeleka huko? Kama kwamba ilikuwa ni slogan ya kutengeneza kitu cha uongo. Swala la kwenda kuhiji sisi Waislamu ni amri ya Mungu, ametuambia tuende pale tukafanye ibada tukufu, tukaone historia ya mitume walipoishi mitume, tukaone eneo aliloishi Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Ile Alkaaba imejengwa na Nabii Ibrahim. Hivi nyinyi mjiulizi, hivi mwanadamu wa akili za kawaida anaweza akatengeneza kitu toka zama za mtume wakati huo mpaka leo kiwepo? Inawezekana kweli?
Ni akili ya namna gani nyinyi? Ni akili ya namna gani? Ile ni ibada tukufu katika ibada. Allah ametutaka twende kule. Tena hata ndani ya Biblia yako imo aya, Mungu anawaambia wote tuelekeze nyuso zetu huko, tupeleke na sadaka za kuteketeza huko. Kwa hiyo nakurupuka ndugu yangu kwa chuki zako binafsi. Na ndio maana tunaukemea ushirikina. Uislamu sio ushirikina, ila Waislamu baadhi ndio wanaotuchafulia hii dini. Kukana ushirikina, shirikina wa jamaa pete pete, utamkuta mtu ana mapete vidole vyote. Shirikina huyo. Mara yale mabangili bangili kavaa, ananuka bange si bange, samaki si samaki, asali si asali. Acheni mara moja, mtakwenda mkajibu kwa Mungu. Sasa bahati mbaya watu wanaogopa kuyasema haya kwa sababu wale wengi wenye uwezo wa kusema washirikina na wao, au rafiki zao na bwana zao ni hao washirikina wenzi wao. Acheni kuchezea dini ya Allah. Kwa kumalizia, nimepigiwa leo simu, nimepewa shukrani, nimepewa shukrani sana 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 sana. Kuna Muislamu mmoja wallahi, yeye alikuwa yuko nje ya nchi, tulimtumia asali yetu ya Yemen, tumemtumia na mafuta yetu matukufu ya kutoka Palestina. Yule mtu alikuwa afanyia operation ya mgongo, alikuwa na maumivu makali sana mgongoni, alikuwa na vidonda vya tumbo vya hatari sana. Ametumia mafuta yetu ya zeituni, anasema hata kutembea anatembea mwenyewe bila fimbo, tumboni vidonda mpaka daktari kaenda kumpima, amesema hamna kitu. Mimi nikushukuru sana kwa jinsi ulivyokuwa mkweli na ulivyotoa shukrani zako. Kwa kweli mimi ninachosema, mafuta yapo na asali ya Yemen ipo. Watakaohitaji asali hii ni ghali kidogo, na mafuta haya watapatiwa popote mlipo, kama tulivyokutumia wewe na wengine tuwatumia. Watu wenye matatizo yanaweza kukusaidia hata kwenye ugonjwa wa sukari, pressure, mtu mwenye mashetani. Kwa kweli inasaidia watu matatizo mengi sana sana sana. Bahati nzuri alhamdulillah, huyu bwana amesema kesho anaweza akatoa ushuhuda tukamsikia kwenye channel yetu YouTube, na inshallah Mungu azidi kukuzidishia imani ili uweze kupona. Kwa wale watu wote wenye matatizo hayo, tutawatumia mafuta yetu kwa gharama nafuu na asali yetu popote itakufikia na utatumia na utapona. Usiwe na wasiwasi, acha kuvaa mailizi, tumia yale maelekezo aliyotaka Mungu na Mtume. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Namba yetu ya simu iko hapo, unaweza kutupigia muda wowote, hata kwa WhatsApp. Mimi sifungi WhatsApp, sizimi data, ila bahati mbaya leo kidogo internet imeleta shida nchi nzima, lakini muda wowote wewe piga simu kwa WhatsApp, piga simu kwa kawaida, mimi nipo nimejaa tele kama pishi la mchele. Fadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.